Mashamba ya aina gani ambayo yanaweza yakastahimili wa pilipili, kwa sababu kilimo ni kilimo, lakini ukulima wa pilipili, kwa sababu moja niliongelea kwamba ni kilimo ambacho kinaonekana ni kama kigeni sana kwa baadhi ya maeneo, kwa sababu asilimia kubwa Tanzania tumezoea kulima kilimo chakula. Sasa hiki kilimo pilipili mimi naweza nikazungumza ni kilimo biashara au kilimo dawa. Baada ya kuja kukutana na maswali yaliyo mengi yalikuwa yanalenga sana juu ya habari ya hali ya hewa, mikoa kwa mikoa, labda mkoa wa Kigoma hali ya hewa inakubali au Morogoro inakuaje au wapi inakuaje. Lakini kwa ufupi tu naweza nikazungumza kitu ambacho ni rahisi sana. Ni rahisi kwa sababu mimi naamini karibia maeneo yote watu wanajihusisha na kilimo cha mboga mboga. Kama mtu anaweza akajihusisha na kilimo cha mboga mboga, kilimo cha pilipili hakina tofauti sana na kilimo cha mboga mboga, isipokuwa tu ni aina ya kupata aina gani ya mbegu ambayo inastahili kwenda kuiotesha. Na baadhi ya maeneo kitaalamu inaweza ikapungua labda kwenye uzaaji, hata kama umeihudumia sana kufuatana na mazingira. Kwa mfano maeneo mengine unakuta yana ule udongo ambao unachanganyikana na mawe mengi, tunaita eneo kavu. Lile ni eneo ambalo linakuwa kama vile transparent sana kwenye maji, hata ukimwagilia unakuta yale maji yanakuwa na flow kwa haraka. Kwa maana nyingine ule udongo hauna uwezo wa kutunza. Unapozungumzia mbolea ya samadi, tumesema tunatumia mbolea ya kawaida. Ni mbolea ambayo inaweza ikauboresha mmea kwa vyovyote vile, kwa sababu ni asili yake yenyewe ni kuboresha. Unaweza ukachukua kwa mfano Kenya, mimi nimeona watu wanabeba makopo. Sisi kwetu tumezoea maua kama haya tunayaona mezani, tunachukulia ni kitu ambacho kina show. Lakini wenzetu wamechukulia vitu kama hivi ni vitu ambavyo havikai tu kama show, kinakaa kama show, lakini pia ni kitu ambacho kinamnufaisha mtu. Nimekuta wanalima mboga mboga kwenye aina ya makopo, kwenye design ya makopo kama hivi, anabeba udongo toka sehemu fulani, anaweka pale basi na anavuna. Na pia vile vile tulijifunza pia kuhusiana na kilimo cha apple. Tukakuta bado wanaotesha kwenye vindoo vidogo au makopo fulani fulani, na inafika sehemu mpaka lile apple linazaa pale pale na linakuwa faida kwa aliyeliotesha. Kwa hiyo inawezekana kabisa ukenda ukaotesha eneo ambalo unaona udongo wake kidogo una ushirikiano na maji, kwamba maji yana uwezo wa kusurvive kwa muda mrefu, yakawa faida kwa sababu ni chakula kwa ule mmea. Lakini pia vile vile magonjwa yatokanayo kama ya ardhi, hayo sasa huwa tunakuwa na wataalamu mara nyingi, maafisa ugani wa kata au wa wilaya, ambao unaweza kumshirikisha tu kwa uzoefu alionao sasa ule wa darasani, kwamba udongo huu vipi. Ila tunashauri sana, awali ya yote, kabla hujafanya chochote kwenye hilo shamba, uhakikishe uko eneo ambalo lina vyanzo vya maji, mtiririko wa maji uwepo, kwamba una uwezo wa kuyapata maji kwa wakati, kwa sababu sio kilimo cha msimu, ni kilimo endelevu. Ukitegemea sana nyakati za mvua, ina maana utafeli. Utakuwa unafika wakati mvua imekata, sasa ni wakati wa jua kali. Kwa hiyo ule mmea ina maana unaofanya usimamishe zoezi lake la kuendelea kuzaa au kukunufaisha. Tunapenda kuwashauri watu wasilime kama tamaa, walime kwa kuelewa vizuri maelekezo ili wanufaike. Tukiongelea habari ya mauzo au habari ya faida zinazopatikana kutokana na pilipili, walio wengi wamekuwa wanakurupuka na kutaka kuvamia sasa kwa kasi, kwamba somo tumelielewa, tunataka kwenda kufanya kitu fulani, tunahitaji kufanya kitu fulani, sawa. Lakini tunahitaji sana umakini kwamba eneo unayoenda kulima uwe una uhakika nalo, pamoja na kupata udongo mzuri na ardhi nzuri, lakini pia moja, uwe na uhakika nalo kwamba unalimiliki wewe. Hatupendi sana kuwashauri watu kwa habari ya kukodi shamba la kulima biashara kama hii au pilipili kama hii, kwa sababu binadamu kama binadamu huwa tuna mambo ya tofauti, hasa pale tunapogundua pana mafanikio fulani. Nimekuwa na experience kidogo kwa baadhi ya maeneo, unakuta umeanza vizuri, wakati sasa unaendelea, wakati ule mwanzoni kwanza unaanza, watu wanabeza, wanaona kama vile unaleta kitu cha ajabu sana, kwa sababu ni kitu kigeni.
Lakini inapofikia baadaye unaendelea sasa na masoko huko ndani ya mkataba kwa shamba ambalo umekodi. Hapo nazungumzia kwa habari za kukodi shamba. Kwa shamba ambalo umelikodi linamfanya yule aliyekukodisha wewe kuanza kuingiwa na kitu fulani kama tamaa sasa. Kwamba hivi kweli mtu inawezekanaje apatie utajiri kwenye eneo la kwangu ambalo mimi nilikuwa ninalimiliki bila kujua thamani yake? Anajua faida kwa sababu wewe umeenda umelifanyia kazi. Lakini yeye amebakia tu na mgogoro wake wa ardhi ambao haumsaidii kwa chochote na wala hakuwahi kuwa na knowledge yoyote ya kuhusiana na habari ya kilimo biashara. Sasa wewe ili kuepusha migogoro kama hii, mimi ningeshauri sana, ukiwa una uwezo basi ni vizuri zaidi nunua shamba la kwako. Bado Tanzania tuna ardhi kubwa sana. Kuna maeneo mengine mashamba yanauzwa mpaka 100,000 kwa heka, mpaka 200,000 kwa heka, inategemea 50,000 shilingi ngapi, lakini jitahidi sana umiliki shamba ambalo ni la kwako mwenyewe. Otherwise lio ni shamba basi la familia, kwamba familia haiwezi ka complain juu ya habari ya maendeleo yako, kwa sababu ni kitu ambacho kinalenga mabadiliko katika maisha. Si vijana tu, hapo naizungumzia jamii nzima ya Kitanzania. Sasa tunapoendelea kwa habari ya mashamba, hapo tunahitaji kuwa na tahadhari, lakini baada sasa ya kuwa tumepata sasa mashamba na baada ya kuwa tumepata maeneo ambayo yana mitiririko ya maji au chini tukichimba tunaweza tukapata maji bila kufika mbali sana, tunakuwa na uhakika sasa. Hapo ndo tunasema sasa tunaweza tukaanza sasa vipi. Mara nyingi sana tunashauri sasa kwa upande wa pembejeo. Pembejeo ambazo sisi tunazitoa ni zile ambazo tunakuwa tumepewa maelekezo kulingana na wateja wetu walioko kule nje ambao wanahitaji hilo zao la pilipili au wanahitaji bidhaa ya pilipili, kwamba mlime kwa riti hii kwa sababu 1, 2, 3. Lakini tukizungumza kwa habari tu ya pilipili kichaa, pilipili kichaa iko ya aina karibia tatu. Unaweza ukaipata, kuna nyingine wanaita ni ile ya ndege ya mapolini tu. Ndege alipata kama vile alikuwa anakula kama chakula sehemu, imefika sehemu pia kimetoka, basi unajikuta na zenyewe pia zinaota. Na ninajifunza kitu pia juu ya mche wa pilipili au juu ya mbegu ya pilipili. Inaonekana ina ugumu fulani ambao sio rahisi hata joto kuiharibu. Yaani ukiitoa sehemu yoyote inaweza ikafanya kazi madam imetoka na imekaa kwenye hewa na ikapata pia maji. Sasa pilipili ya ile ni tofauti na pilipili hii ambayo sisi tunaizungumzia ni tofauti. Hii ya kwetu sisi ina mgawanyiko kama aina tatu ndani ya aina moja, lakini ndo yenye soko na ndo ambayo wao wanatuelekeza. Kwa hiyo tunasimamia kufuatana na vile ambavyo tunapata maelekezo kutoka kwa wataalamu. Jambo moja naweza nikalizungumza juu ya habari ya upatikanaji wa pembejeo hizo. Pembejeo hizo sisi tunakuwa tunaziagiza sisi wenyewe na tuna supply kwa watu ambao wako tayari sasa kuingia kwenye mfumo wa kilimo biashara pilipili. Tunazisupply kwa maana ya kwamba tutakayekuwa tumempelekea tutakuwa tayari kusimamia pia kuona je, shamba lake lina tija, kwa sababu akilima yeye akapata hasara na sisi pia tunakuwa tumepata hasara. Akilima yeye akapata faida, manufaiko yale hainakuwa sio kwake yeye tu, na kwetu sisi pamoja na jamii pia inayomzunguka. Kwa hiyo tunapenda sana kujihakiki, kuangalia maeneo yanayoenda kulima kwamba yana tija kweli, kwa sababu itafika sehemu tutamtembelea. Sisi huwa tuna tabia moja, tunamtembelea mkulima ni kama vile kliniki ambayo mtoto anaweza akatakiwa kuhudhuria, au mgonjwa labda wa kisukari au wa kitu chochote, kwamba unatakiwa bwana uhudhurie kliniki kuona kwamba baada ya muda fulani umebalance kiasi gani. Kwa hiyo na sisi pia tunapenda kuwatembelea wateja wetu, kuwafikia kwenye mashamba yao, kuangalia changamoto zitokanazo, kuongea pia na baadhi ya maafisa kilimo kama ni wakata au wa wilaya, maeneo husika ambayo wao wanafanya hizo kazi. Sasa kama sisi wenyewe tunasimamia, kwa hiyo tunahitaji kuprove zaidi kuona kwamba eneo ambalo nani ni eneo stahiki kweli na litakuwa lina tija. Hivyo basi tunamtaka mjasiriamali kupitia kilimo biashara ambayo ni pilipili, anatakiwa kuwa na mawasiliano ya karibu sana na sisi, hata pia atakapokuwa ameanza asiangalie tu faida. Nafikiri wiki mbili zilizopita nilizungumzia habari ya faida zinazopatikana na pilipili, lakini watu wengi sana wamechukulia faida, hawajachukulia hapa katikati hapa kuna kuhaso kiasi gani. Ni lazima pia ujue changamoto zitokanazo. Kuwa na mawasiliano ni kujua. Kwa mfano, hali ya hewa imebadilika au umeona sasa mmea unaenda ndivyo sivyo. Kuwa na mawasiliano ya haraka kuona kwamba tutafanyaje ili kuokoa ule mmea. Ule mmea ule una uhai. Kwa sisi tunauthamini sana. Unaweza ukaudharau kwa sababu tu ni mmoja, lakini sisi tunauthamini sana kwa sababu una uhai, na ndani ya uhai ule una faida pia kwetu sisi hapa.
Kuwa na mawasiliano ya karibu, lakini pia vile vile kuangalia vyanzo vyako vya maji visije vikawa ni vyanzo ambavyo ni vya mlipuko tu, labda bomba la maji lilikatika sehemu au sehemu fulani kulikuwa na janga fulani, basi maji yakawa yanatiririka, ukasema kwamba hapa sasa na uhakika napo. Hapana, ni lazima wewe una eneo, kama sio bwawa au ni eneo tu ambalo ni la mto au ni la kitu chochote, au pale ulipo unaweza ukachimba maji, usiende deep sana, lakini ukayapata maji yakawa ni ya uhakika wakati wa kipindi cha jua au wakati wa kipindi cha kiangazi, itakusaidia zaidi wewe. Naam. Nikisha toka kwenye eneo zima la ni shamba lipi ambalo wewe sasa linakufaa, nafikiri sasa tunaingia kwenye mambo ya upatikanaji wa mbegu. Wengi wamekuwa wanapiga simu kwamba tunapataje sasa? Tunapataje mbegu na tunawezaje sasa kufikiwa kwa wakati? Mwingine unakuta yuko mikoani, mwingine sijui yuko wapi, yuko wapi. Hao wote wanafanya mawasiliano na sisi pia tunajaribu kuwahoji baadhi ya maswali ambayo pia tumeyazungumza hapa. Yakionekana kwamba wanajibu kiufasaha, basi tuna uwezo wa kuwafikia, na gharama pia tunawapa, kwa sababu mara ya kwanza ukweli zile mbegu zilikuja kwa gharama ya juu kidogo. Mbegu ya kuotesha au kulima eka moja ilikuwa inauzwa kwa shilingi 580,000. Lakini ilifika sehemu sasa tulizungumzia kwa mfumo tulionao sisi, mfumo wa maskini au mfumo wa mtu ambaye hana kitu, na ukampa elimu na unataka aanze kitu bila kuwa na kitu, inakuwa ngumu. Tukafika sehemu tukawa tumejiorganize kama kikundi, tukawa tunawafanyia watu kama vile mkopo, wanalipa gharama percentage fulani, afu then tunawafanyia kama vile mkopo ili tuanze kwanza. Kwa hiyo kwa wale wa mwanzoni walinufaika sana, kwa sababu walikuwa wanalipa percentage tu kidogo, tayari wanaanza, na sasa hivi hapo kwenye mfumo mzima wa masoko. Lakini hapa katikati pia vile vile tumejaribu kubalance kule, baada ya kuwa bei kidogo imepungua kufuatana na uhitaji ambao wanahitaji wenyewe wa soko. Soko limekuwa kubwa sana, kwa hiyo wana uhitaji mkubwa sana. Wamebalance kwa upande wa mbegu na sisi pia tumebalance hivyo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kutoka kwenye bei ile tumefikia kwenye shilingi 350,000. Bei ambayo sisi kwetu sisi tumeona kwamba imekuwa ni kama vile mkombozi wa mtu ambaye hana cha kuanza nacho. Lakini pia katika hiyo 350,000 inategemea pia mkulima amejipanga vipi. Kama atakuwa amejipanga vizuri, uzuri sisi wa Tanzania tuna amani na tunaaminiana. Kama analima kwa sehemu kubwa, tunaweza pia tukamfikiria kwamba atoe kiasi gani, alafu hii nyingine ije iingie pia kwenye masoko wakati wa manunuzi. Sorry. Na kwa sababu pia tunanunua sisi wenyewe, tunaingia mikataba, ni rahisi huyu mtu kuwa naye pamoja bega kwa bega mpaka kufikia kipindi cha manunuzi. Na hata kama pia kuna changamoto zingine pia zitokanazo, hawa watu tuna mpango mzuri na tuna mfumo wa kuwaunganisha pamoja na mabenki ili waweze kujiunga na kupata faida kubwa zaidi, kwa maana ya kwamba walime kwa ukubwa zaidi na kilimo kiwe na tija zaidi, na wale wenye mabenki, kwa sababu pia pesa sisi tutakuwa tunalipa kwa mfumo pia wa mabenki, inakuwa ni rahisi zaidi kujua kwamba mkulima ana benefit kiasi gani na anapataje, na huku anaweza akalipa kiasi gani deni au mkopo alionao kupitia kilimo. Na nishukuru sana kwa kipindi cha leo. Nafikiri nitaendelea kwa kipindi kingine kinachokuja, nitaongelea habari ya masoko. Asanteni sana kwa kunisikiliza.